Tumeshikamana kwa pamoja tukiimba sauti moja na kanisa tukiwaambia watu wanaelewa, wanatoa na kutoa na kutoa.
Amen. Amen.
Hata hivi hatuishi tu hapo, bado washiriki wana moyo wa kusema lazima kazi ya Bwana iende mbele, na wako tayari tena kutoa na kutoa. Kwa kweli mchungaji, katika yote hayo ni hayo yamefanikisha kuona kanisa limefikia katika hali ambayo unaiona sasa hivi mchungaji.
Hapa ndipo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mpuguso, kanisa ambalo linapatikana katika wilaya ya Rungwe katika mtaa wa Tukuyu, wenyewe wanaita Rungwe the Green City. Nikukaribishe sana, nataka tuongee machache. Nipo na mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mpuguso. Mzee, habari za wewe?
Tunamshukuru Mungu, ni njema sana mchungaji.
Asante sana. Tumekuja hapa kwa sababu natamani utuambie mambo machache kuhusiana na ujenzi wa kanisa. Ni kwa muda mfupi naona mmepiga bati zuri, mmeweka lipu, saizi naona mnafunga aluminium, mambo makubwa mnayafanya. Nataka tuongelee hilo kwa ufupi. Kwanza tuambie jina lako, alafu tuweze kuendelea.
Asante sana. Mimi naitwa Zakaria Absalom Mwakasyuka, ni mzee wa kanisa la Mpuguso. Zangu anaitwa Athmani Nzunda. Ni kwa kweli nawakaribisha sana Mpuguso, Rungwe yetu hii tunaita Green City. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Nimeshangazwa na maendeleo yanayofanyika katika kanisa lenu hili la Mpuguso. Hem, tuambie siri na unajisikiaje kuona kutoka kanisa kale kadogo kale na saizi mnaweka aluminium, mmeweka bati la kisasa, mmepiga lipu kanisa ndani ya muda mfupi.
Kwa kweli awali ya yote nipende kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye pasipo yeye hakuna ambalo linaweza kufanikiwa. Mimi nasema kwa kweli maajabu haya ni Mungu tu mwenyewe amejitendea, lakini anatenda kupitia watumishi wake, waumini pamoja na watu wake wote Bwana ambao wamewatumia kuhakikisha kanisa hili linafikia katika viwango hivyo. Wao watu ambao sio waumini wa kanisa la Sabato, tulipotoa mwito kuwaalika kwenye harambee ya ujenzi wa kanisa, walitikia kwa moyo mkubwa kiasi kwamba pia hao wamesukuma kazi hii kufikia kwenye viwango hivi, lakini nipitia wadau mbalimbali, lakini hasa umoja tulionao kama kanisa, kutoka watoto wadogo, vijana mpaka wazee, tumeshikamana kwa pamoja tukiimba sauti moja na kanisa, tukiwaambia watu wanaelewa, wanatoa na kutoa na kutoa.
Amen. Amen.
Hata hivi hatuishi tu hapo, bado washiriki wana moyo wa kusema lazima kazi ya Bwana iende mbele, na wako tayari tena kutoa na kutoa. Kwa kweli mchungaji, katika yote hayo ni hayo yamefanikisha. Hiyo kwanza, baada ya kanisa kukaa nao mchungaji kuambia umuhimu wa kumtolea Mungu na baraka zile wanazozipata wanapokuwa wanamtolea Mungu, hivyo washiriki wakasema ngoja tumjaribu Bwana katika kumtolea, na hivyo kwa kweli wamehamasika, na kupitia utoaji huo kila mtu ameona baraka fulani ambazo Mungu amemgusa. Na hii ni siri kubwa kwamba watu wameona kwamba kutoa kwa Mungu ni vema zaidi na baraka wazipata zaidi, na wako tayari kwa ajili ya kutoa ili Bwana azidi kuwabariki. Na ninaamini kwanza tu si furaha tu ya washiriki, lakini umma wa watu unaozunguka mahali hapa wote kwa kweli wanaopita mahali hapa wanamshukuru Mungu wa mbinguni. Wanasema hii ni nyumba ya ibada kwa ajili ya Mungu wetu, si washiriki tu, kwa hata raia wanaopita hapa, hata wengine hatukuwaalika kwamba waje labda watoe michango yao. Sasa wanasema tualikeni, hili kanisa la Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hiyo sisi washiriki tunayo furaha kubwa kwa kweli, tunakuja sasa kwenye kanisa letu kumwabudu Mungu tukiona mazingira ambayo yanamuinua Mungu wetu wa mbinguni. Mioyo ya washiriki imejaa furaha tele. Mchungaji atokana mazingira ya kanisa, kwa kweli kivuli kipo cha kutosha, na sasa hivi tunaweka aluminium. Kwa kweli ninaamini mioyo itaendelea kuwa na shangwe na furaha na furaha, na nafikiri ni mazingira mazuri sasa kwa kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni kwenye kanisa hili.
Asante sana. Tupo na fundi hapa ambaye anatusaidia ujenzi wa kupachika aluminium. Nataka tusikie kutoka kwake kidogo. Kwanza, unajisikiaje kufanya kazi ya kupachika katika kanisa?
Aluminium hizi.
Yaani najisikia ni furaha kubwa sana. Kufanya kazi ya Mungu ni jambo la heri sana sana, kwa sababu Mungu kwanza, mambo mengine baadaye.
Mambo mengine baadaye. Wewe ni mshiriki wa kanisa hili?
Ndio.
Okay, kama fundi.
Ila sio hapa, mi Mbeya mjini.
Sawa. Oh, Mbeya mjini.
Ndio.
Okay, kama fundi kanisa la watu wachache akiwa wanafanya kazi kubwa hii kama mlivyofanya, nini ambacho unakihisi moyoni mwako?
Najisikia kuguswa sana manake bwana, yaani kwa mazingira ya utafutaji wa huku na kazi wanayoifanya hii hao watumishi wa Mungu ni kazi kubwa sana.
Okay. Ni kazi kubwa. Kule Mbeya mjini najua nyinyi ni magiant na nini, lakini hapa tunaona upachikaji wa aluminium ni gharama, sio ya kitoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmetoka toka Mbeya mpaka hapa, mpaka hapa.
Ndio.
Hebu tuambie sasa kwa ufupi, kwa mfano unaofanya sehemu zingine na unaofanya kanisani, wewe unatupunguzia kidogo?
Ndio. Sana nimefanya punguzo kubwa sana, yani ni punguzo ambalo yani nimefanya punguzo yani discount kabisa, nikijua hii ni kazi ya Mungu ninayoifanya.
Okay, hebu atie moyo washiriki wa kanisa hili na wengine ili waweze kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Jamani, ndugu zangu, nawaomba kanisa la Waadventista wa Sabato, mahali popote mlipo, msisite kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu vitu vyote vinatoka kwake yeye. Kwa hiyo tusisite kumtolea yeye anayetupa kila kitu ambacho tunacho.
Asante sana, asante sana. Umesema unaitwa nani?
Lusubiro Simoni Mwaikambo.
Anaitwa Mwaikambo Lusubio Simon, fundi engineer ambaye anahakikisha aluminium zinakaa hapa. Ubarikiwe sana na Bwana.
Amina mtumishi, amina, amina.
Hapa ndivyo tunavyomaliza katika eneo hili la Mpuguso, kanisa la Mpuguso hapa ushirika. Mimi nimekuwa nawe ni mchungaji Benson Mwashinga, mchungaji wa mtaa huu, lakini ni Benson Mwashinga wa Umilele TV.